Halafu sasa kuna huyu mfanyibiashara wa 310. Huyu mwenye alikuwa anawauzianga potassium permanganate, eh? Huyo bunaitaka mtumishi wa Mungu. Eh? Nimeona ameingia TikTok alafu mumeanza kucomplain, mbona pastor anaingia huku TikTok mahali tunafanyaga dhambi? Mbona anaingia huku penye kuna kuaga na drama? Sijui yeye ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikuongelesha akakwambia huyo ni mtumishi wake. Ye? Si uachane na Mungu amupige kiboko. Eh? Wewe nani jaji? Wewe unajaji huyo mfanyibiashara kwa nini? Huyo siku zote amekuanga ni content creator. Eh? Ni vile hakuwa amegundua penye anafaa kufanyia content ni hapa TikTok. Eh? Wewe uko hapa una complain sijui eti sijui anaonyesha picha mbaya kwa kanisa. Kanisa gani? Kanisa yako? Eh? Wewe jipeleke kwa Mungu. Waachana na content creator afanye kazi yake. Mahali tu mnaelekea kufanya makosa. Makosa kidogo tu ni kuwaruhusu na huyo dada mwenzake, huyo mwingine, wakamatane, alafu wagundue wako na talanta ya pamoja. Hao wataosha hadi serikali. Hao watatuibia budget yote mzima. Watatuosha, wataosha mpaka William mwenyewe. Hao hawatatuacha. They will teach us a lesson we can never forget. So kama ni content nayo, wacha mfanye biashara afanye. Lakini mambo ya kuwaruhusu wakae pamoja, ninawaomba msijaribu, msithubutu. Tafadhali omba kabisa wasije pamoja. Wanaweza wakafanya mchezo hivi waoane, tutaona moto. Let me tell you Maina, tutapiga nduru. Rubbish.